Karibuni asubuhi ya leo na Bwana Yesu asifiwe. Ningefurahia kuwaletea tena salamu za upendo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni asubuhi ya leo kwa ajili ya neno la Mungu. Nashukuru kwa ajili ya Mungu kutupea kuamka siku ya leo. Tunasema asante mbele zake. Tunaenda kusoma neno la Mungu leo katika kitabu hicho cha Kutoka, kifungu ni cha 14 mstari wa 11 mpaka huo wa 15. Exodus chapter 14 verse 11 through 15. Biblia inasema hivi: Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hilo silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo, nitaimba tu nusu, akasema ya kwamba vita si vyetu wateule, vita si vyetu wateule, vita ni vya Bwana. Vita si vyetu wateule, vita si vyetu wateule, vita ni vya Bwana. We urungu langu la vita nitavunja vunja, na kwako wewe nitaharibu falme. Ni mrefu, acha nifikishe hapo. Mwimbaji aliimba akasema ya kwamba vita sio vyetu wateule, bali vita ni vya Bwana. Katika kifungu ambacho tumesoma ni neno ambalo kila mmoja wetu na najua analifahamu vizuri. Ni wakati Mungu alipomuita Musa, kifungu cha 3 cha Exodus, ili apate kuenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia Musa ya kwamba amesikia na ameyaona machozi ya wana wa Israeli wanayomlilia. Na wakati huu Mungu akamuita Musa na akaenda. Na wakati kama huu katika kifungu ambacho tumesoma, unaona ya kwamba wakati huu Musa ametoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, na katika safari yao unapata kuona wamefika katika bahari ya Shamu. Na walipofika katika bahari ya Shamu, mahali hapo wanamlilia Musa. Si kana kwamba hawajui yale matendo Mungu amewatendea, wanajua. Lakini sasa hivi wamefika katika bahari ya Shamu, na Biblia inasema ya kwamba walipofika katika bahari ya Shamu wakatazama mbele yao wakaona maji, wakaangalia nyuma yao wakaona jeshi la Farao bado linawafuata, na wakatazama pembeni. Biblia inasema ya kwamba pembeni na pembeni kulikuwa na milima. So wakamlilia Musa na wakaanza kumlalamikia, wakamuuliza, ni kana kwamba Misri hakukuwa na makaburi zetu, si ungetuacha ama tukufe huko na tuzikwe huko. Na hiyo jambo haikuwa rahisi kwa mtumishi wa Mungu Musa kunena na hawa Waisraeli. Wanamlalamikia, hawana shukrani vile Mungu amewabeba, hawana shukrani vile Mungu amekuwa pamoja na wao. Na unapoendelea na kusoma katika mstari wa 14 unasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hivyo nataka kusema nini siku ama asubuhi ya leo? Nataka kusema ya kwamba kuna wakati mwingine ama kuna nyakati zingine kunazo vita ambazo zinakuja ama zinatujia kama Wakristo. Na wakati hizo vita zinatujia, wengine tunakuwa kama wana wa Israeli, tunashindwa kama kunaye Mungu jana alitupigania vita na tukaona ushindi. Leo hata tukipatana na vita vingine tutaenda kuona ushindi. Lakini wana Israeli hawakuona hayo mambo, hawakuona ule Mungu amewapigania katika mapigo 10 ambayo Musa alifanya katika nchi ya Misri. Kwa hivyo wakati kama huu nataka kuwakumbusha kwamba vita sio vyetu. Vita ambazo unapigana sio vyetu. Vita ziko na mwenyewe. Na ndio maana nimetangulia kuimba hiyo wimbo nikasema ya kwamba vita sio vyetu wateule, maana vita ni za Bwana. Mungu anakumbusha wana wa Israeli kupitia Musa ya kwamba hawana haja ya kupigana, wanyamaze kimya na wataona mkono wa Mungu. Wakati vita unapopatana na vita unaanza kulalamika ama ni jukumu. Sio wakati wako wa kulalamika, ni wakati wa kuchukua hatua na kusema ya kwamba Mungu, na niko na shukurani, maana najua ya kwamba hizi vita ninazopigana sio vyangu. Kwa hivyo ukijua vita si vyako, utaachia mwenyewe ambaye ni Mungu na atapata kutupigania. Jambo la kwanza ambalo tutaenda kuliona ni kwamba hofu Hofu, maana vita sio vyetu. Hofu huleta kulalamika. Hao wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu, maji ndio hiyo, jeshi la Farao linawafuata nyuma na pembeni na pembeni kuna milima. Waliingiwa na hofu, wakaona ya kwamba sasa kama hatutavuka, hakuna mahali tunaweza enda. Mto ndo huyu, tukiingia tutakufia mahali pale, hakuna mahali tunaweza kimbilia, na bado jeshi la Farao wanatufuata, watatumaliza. Kwa hivyo wakaingiwa na hofu, na ndio maana unaona verse 11 wanalalamika, wanamuuliza Musa, hakukuwa na makaburi katika nchi ya Misri? Walisahau miujiza ya Mungu, walisahau, walianza kulalamika, walitamani kurudi utumwani. Nataka kukwambia ya kwamba asubuhi ya leo haupaswi kutaka kurudi utumwani. Mahali pale si pazuri. Misri ni mahali pa unyanyasaji, mahali ambapo hakuna kitu kizuri kinatoka huko Misri. Ni mahali ambapo walipata mambo mengi. Mambo mengi ambayo hayakuwa na furaha katika maisha yao. Lakini hapa wanalalamikia Musa, maana wameona hatari. Wakati unapopatana na vita, sio wakati wako na sio wakati wangu wa kulalamika. Wapendwa, ni wakati wetu wa kujua ya kwamba vita ambazo tunapigana ziko na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko na mwenyewe, si zako, achilia mwenyewe, ambaye ni Mungu, ambaye Biblia inasema hata waishindwa. Anawaambia nyamazeni kimya na mtaona mkono wa Bwana. Mungu atawapigania wa Misri mnaoona leo, hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hofu inafanya turudi nyuma badala ya kuamini na kuenda mbele. Inatufanya tusiendelee na mbele. Wapendwa wanataka kurudi nyuma badala ya kuendelea na mbele. Ndio maana Musa anaambiwa ya kwamba waambie waendelee na mbele. Hofu, ondoa hofu, nami niondoe hofu. Usione wa Misri ambao wanakufuata, usione bahari ya Shamu, usione milima ambayo inakuzunguka. Ona Mungu ambaye amekutoa katika kile kikwazo na ukaingia, akakupatia ushindi. Na kwa sababu vita sio vyetu, mstari wa 13 unatuambiaje? Biblia inasema ya kwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ni kumaanisha ya kwamba sababu vita sio vyetu, ni za Mungu. Anatuambia kwamba atapigana kwa ajili yetu. Yaani yeye yuko katika mwanya ili apigane kwa sababu yetu. Hapo juu ametuambia anatupigania, na hapa chini anatuambia kwamba ni yeye amebeba hizo vita, ni yeye atapigana. Yaani atatuma mtu akuje kupigana ni kwa ajili yetu, maana ni Mungu. Wakristo wengi tunapigwa vita za kiroho, na wakati unapopigwa vita vya kiroho, wengine wanataka kusimama na kujipigania. Hata nikwambie ya kwamba wachana na vita. Mungu anatuambia anapigana ni kwa ajili yetu. Hata hizo vita unazopigwa katika kiroho na uoni, nataka kukwambia kwamba Mungu anaona na Mungu anaendelea na kukupigania. Sio wakati wako wa kulalamika, wa kunungunika, ni wakati wako wa kumwambia Mungu, maana wewe unajua na unaona. Endelea na kunipigania. Nipiganie. Hatutapigana wenyewe kanisa la Bwana. Hatutapigana na nguvu zetu, maana tunaye anayepigana ni kwa ajili yetu. Mungu ndiye mpiganaji ambaye anapigana ni kwa ajili yetu. Kile tunachotakiwa kufanya kama kanisa la Bwana ama wapendwa wa Kristo ni kuamini tu, ni kuamini tu. Biblia inatukumbusha juu ya Jehoshafati wakati alipokuwa anapigana, na Biblia inatuambia kwamba mtumishi wa Mungu aliambiwa alipokuwa anazungukwa na jeshi kubwa ili wakapate kupigana, watu waliingiwa na hofu kubwa, lakini mfalme Jehoshafati alimsihi Mungu na kusema, alimsihi Mungu na akamwomba na akamwomba, na unapata kuona ya kwamba anaambia wana wa Israeli ya kwamba vita sio vyetu, bali vita ni vya Mungu. Mungu aliwasaidia na aliwashindania katika zile vita. Jeremiah chapter 51 verse 20 kuendelea mbele, unapata kuona ya kwamba hata hapo Biblia inasema ya kwamba vita sio vyetu wapendwa, vita ziko na mwenyewe. Tuachilie Mungu atupiganie vita. Hata wakati wa mangumu tuachilie Mungu. Wakati uko na shida, wakati unapigwa vita, achilia mikononi mwake Mungu. Hatuna haja ya kupigana, maana vita ziko na mwenyewe. Na sababu hiyo, kunalo jambo mstari wa 14 anawaambia wanyamaze kimya na wataona mkono wa Mungu. Wapendwa, nataka kusema jambo la mwisho ya kwamba ni wakati wetu, maana vita ni za Bwana. Ni wakati wetu wa kusonga na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu wa kunyamaza na kusonga na mbele. Musa anawaambia nyamazeni tu na mtaona mkono wa Bwana. Nyamazeni, simameni kwa imani, simameni na msonge mbele na mtii huyu Mungu yale maneno anayosema ya kwamba lazima msimame na mnyamaze na mtaona nguvu za Mungu. Wana wa Israeli kwa kweli waliona nguvu za Mungu. Maana Musa aliambiwa na Mungu awaambie wanyamaze na wanyamaze, atawapigania na waendelee na mbele. Sijui Wakati unapopigwa hizi vita, sijui ni unafikiria kurudi nyuma kama wana wa Israeli. Wanasema ya kwamba hata tungefikiria tungerudi huko Misri, tuende tukakae huko, maana kuna makaburi zetu bado ziko huko. Sio wakati wako wa kufikiria makaburi yaliyo nyuma yako. Sio wakati wako wa kufikiria matikitiki yaliyo nyuma yako. Ni wakati wangu na wako, maana vita ziko na mwenyewe, wa kusonga na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge na mbele katika maisha ambayo tunayoishi. Tusonge mbele na tumwamini huyu Mungu. Na kunao mfano unapeanwa ya kwamba wakati unapotaka kazi lazima utume application. Na ukinapotuma hiyo application, kwanza unachukua hatua. Unachukua hatua ya kuomba kazi, yaani unasonga mbele. Sio ati unaambiwa kuna application iko mahali. Application ukiambiwa iko mahali, unachukua hatua ya kufanya nini? Ya kuandika hiyo application na kusonga mbele kupeleka mahali ambapo panastahili. Sio unakaa chini na ungojee ili hiyo application ikujue mahali ipo. Jambo ni unachukua hatua ya kusonga mbele, ya kupeleka hiyo application mahali inapohitajika. Kwa hivyo asubuhi ya leo, katika kila jambo unalopitia ngumu, katika maisha unayopitia, katika vita ambazo unazopitia, kwanza usikumbuke Misri, kumbuka mbele na usonge mbele na utaona Mungu akitenda maajabu. Usiruhusu na mimi nisiruhusu hofu itutawale. Tuamini kwamba Mungu anatupigania. Tuchukue hatua ya imani hata kama huoni njia. Chukua hatua ya imani ya kusonga mbele. Wana wa Israeli hawaoni mbele, lakini wanaambiwa wachukue hatua ya imani ya kusonga na mbele. Na wewe hata kama unaona giza, hata kama mbele yako hakuna njia, Mungu anafungua njia mahali ambapo hapana hakuna njia. Chukua hatua ya kusonga mbele. Chukua hatua ya kuamini huyu Mungu atatenda makuu. Ndugu mpendwa, bahari iko mbele yako, ama bahari iliyo mbele yako sio mwisho wa maisha. Nataka kukwambia kwamba ni mwanzo wa miujiza. Wana wa Israeli walianza kupatana na miujiza walipovuka katika bahari ya Shamu. Hivi wakivuka, muujiza wa kwanza ukaanza. Kwa hivyo bahari iliyo mbele yako haiwezi kuzuia baraka za Mungu. Haiwezi kuzuia baraka za Mungu. Jeshi linalokufuata nyuma na ama jeshi linalotufuata nyuma si la kutuangamiza, ni la kutuonyesha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo jeshi ya Farao iliyokuwa inawafuata ilikuwa waone utukufu wa Mungu. Nasi haijalishi ni jeshi gani linakufuata nyuma, ni utukufu wa Mungu ukapate kuonekana katika maisha yako. Leo nataka kusema ya kwamba tusikie sauti ya Mungu. Usiongope na mimi nisiongope. Tusimame na tusonge mbele, na tunaona Mungu akitenda makuu, tunaona Mungu akitenda baraka zetu. Jambo ni kwamba vita sio vyetu, vita ziko na mwenyewe. Tuache Bwana atupiganie. Bwana wabariki, wacha neno la Mungu likafanye mambo makuu. Na mahali ambapo ulikuwa unaona umefika katika bahari ya Shamu, nataka kuwapea kwamba usikate tamaa, endelea na mbele. Bahari ya Shamu inaandamana na miujiza. Jeshi la Farao linakuonyesha utukufu wa Mungu. Usikate tamaa, songa mbele, tusonge mbele katika vita na Bwana atatupigania. Tuombe. Asubuhi ya leo, Mtakatifu wa Israeli, tunasema ni asante, asante kwa ajili ya neno lako. Asante maana limetukumbusha ya kwamba vita sio vyetu, ni vyako. Na tunajua kwamba vita zikiwa zako Bwana utatupigania na tutaona ushindi. Sisi hatutaki kupiganiwa na wanadamu ambao wanachoka. Sisi hatutaki kupiganiwa na wanadamu ambao Mwenyezi Mungu hawatatusaidia. Tunataka kupiganiwa na wewe, maana vita ni vyako. Vita ambazo hata tunapigana katika kiroho, Mfalme, tupiganie katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaopigana kwa ajili yetu, Mfalme, wale wanaotafuta maisha yetu, wanatupiga usiku na mchana, Baba, tupiganie, maana hatuwezi, vita ni zako. Pokea sifa zetu, pokea shukrani Mwenyezi Mungu. Hata kama Mwenyezi Mungu kuna mpendwa mahali pale anasikia ili neno lako Mfalme, na mbele yake anaona bahari ya Shamu, nyuma yake anaona majeshi ama jeshi la Farao, na Mwenyezi Mungu anatazama ni wapi atakapokimbilia. Sante, maana neno lako limetuambia ya kwamba tusonge na mbele, na muhimiza asubuhi ya leo asonge na mbele, asonge na mbele kwa imani, na ataona miujiza yako. Uinuliwe na nafsi zetu na uinuliwe Mtakatifu wa Israeli, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki na mkuwe na wikendi njema yenye baraka za Mungu. Amen.